Bana, asante sana kwa kutune in RFA. Kipindi hewani ni Fema Radio Show kinacholetwa kwako na Femina Hip kwa udhamini wa Best Dialogue. Mchaka mchaka huu upo kwa takribani wiki 10 ukiendeshwa na mimi Isa pamoja na Lydia Charles.
Lydia Charles. Na bado tupo tukiendelea na msimu wa kuongeza thamani katika mazao ya kilimo. Na kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, basi fahamu kwamba mwaka jana kulikuwa na shindano la ujasiriamali kwa vijana wanaoongeza thamani kwenye mazao ya kilimo, na hawa walikuwa vijana 6 kutoka mikoa 6 ya Tanzania.
Kabisa. Yeah.
Huu ni mwendelezo wa shindano lile, na leo Isa, najua leo tunazungumzia mada moja tata sana.
Yeah. Tunaenda kuzungumzia mada ambayo ukichukulia poa inaweza ikaleta zengwe katika biashara yako.
Itakukosti.
Itakukosti sana. Tunaenda kuzungumzia usajili wa biashara.
Ya, usajili wa biashara ni swala muhimu sana, na hasa kama unatengeneza bidhaa za chakula.
Yeah.
Ni lazima tupate uhakika wa kiafya kwamba hii kitu mtu akitumia ni salama.
Yeah, ndio.
Basi tuungane na ripota wetu Isiaka Jumanne kutoka Tandahimba akiwauliza wananchi swali linalosema kuna umuhimu gani wa kusajili biashara kwenye mamlaka mbalimbali? Twende tukamsikilize.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja.
Nipo wilayani Tandahimba nikikusanya maoni ya wananchi juu ya swali letu la leo linalosema kuna umuhimu gani wa kusajili biashara kwenye mamlaka mbalimbali. Tupate maoni yao.
Naitwa Habiba Hasani Chingwalo. Kuna umuhimu ujasiriamali kusajili biashara ili uonekane mbele ya viongozi au kwa serikali. Kingine, biashara zako zitoke kwa umuhimu, maana unapojulikana kwa watu, mtu wa Songea, Lindi, Mwanza, biashara zako anazielewa.
Naitwa Jefania Hashim Saadi. Umuhimu upo, usiposajili biashara yako huwezi kukopesheka, huwezi kupata wafadhili. Hata hivyo unakuwa hauko huru kwenye biashara yako.
Hayo yalikuwa baadhi ya maoni ya wananchi juu ya swali letu la leo ambalo tuliuliza umuhimu wa kusajili biashara. Nikiripoti kutoka Tandahimba mkoani Mtwara, mimi ni Ishaka Jumanne wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja. This is who we are. Show ya kiganja.
Umetisha sana ripota wetu Isiaka Jumanne, na kama una cha kuongezea juu ya mada ya leo unaweza ukaungana nasi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambako kote tunapatikana kama Femina Hip, iwe Facebook, Twitter ama Instagram. Huwa wanasema uzoefu ndio mwalimu tosha, na tuko na mjasiriamali ambaye anatengeneza unga wa muhogo ndani ya Jipange. Yani yeye ndio Jipange wetu wa leo, au sio? Sasa ripota wetu Isiaka Jumanne yuko tayari kukuletea Jipange wa leo kutoka Tandahimba mkoani Mtwara.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja. This is who we are. Show ya kiganja.
Asante studio zetu za Dar es Salaam. Niko katika kijiji cha Mahuta wilaya ya Tandahimba nikihojiana na mmoja wa wajasiriamali juu ya swala zima la usajili wa biashara. Karibu kwenye Fema Radio Show.
Kwa jina naitwa Siajabu Abdalla Lupanda, ni mjasiriamali wa wilaya ya Tandahimba mkoa wa Mtwara. Ujasiriamali wangu ninatengeneza unga bora wa muhogo kwa kupitia mashine za kisasa. Karibuni sana Mahuta, mje mjifunze ujasiriamali wa kutengeneza thamani, yani wa kuleta thamani unga bora wa muhogo. Karibuni sana Mahuta.
Ni njia gani ulitumia kusajili biashara yako manispaa?
Njia ambazo nilizitumia kusajili biashara yangu, kwanza wakati naanza biashara, nilianza biashara kwa kusuasua bila kujua umuhimu wa usajili. Ila baadaye nilivyokuja kupata elimu, nikatoka nikaenda kusajili. Nilianza kusajili halmashauri, nikaenda BRELA. BRELA nilimeenda kusajili, ila nilianza kuandika muhtasari wa kuomba usajili, barua ya kuomba usajili. Nilivyoenda nikakubaliwa, ndipo nikafanikiwa.
Na unazungumziaje utaratibu unaotumiwa na manispaa katika kuwasajili wajasiriamali na kuweza kupata leseni?
Nazungumzia tena, usajili ni mzuri. Kwanza nawapongeza sana. Yaani ukishasajili biashara yako inakuweza wewe kutambulika popote. Pia unakuwa na uhuru wa kufanya biashara yako muda wowote na wakati wowote bila kizuizi na mtu. Kwa hiyo na washauri wenzangu, kama hamjasajili biashara zenu, naomba msajili. Ukishasajili unafanya biashara yako kwa uhalali, unatambulika popote, alafu pia unajitengenezea, yani unajitangaza sehemu tofauti tofauti. Mtu aliyoko Nigeria anakujua kama Siajabu yuko Mahuta anatengeneza unga wa muhogo, na nifanyeje ili nimpate Siajabu? Kwa hiyo pale anakuwa na umuhimu wa kukupata, unajitangaza kwenye namba zako, pia kwenye mitandao kama hii ya redio, kwenye TV. Kwa hiyo kisha sajili, una uhuru wa kufanya chochote katika biashara yako.
Leseni uliyoipata inakusaidia nini katika ukuaji wa bidhaa zako?
Leseni niliyoipata inanisaidia katika ukuaji wa biashara na usindikaji wa muhogo, kwa sababu niko sasa hivi niko huru kwa kufanya bidhaa zangu zitambulike. Alafu pia nina uhuru wa kufanya jambo lolote kwa kujivunia ile BRELA. BRELA ndo inanitoa hapa nilipo kunipeleka sehemu nyingine ya biashara. BRELA ndiyo inayonifanya sasa hivi nitambulike mpaka na Femina Radio. BRELA naishukuru sana kwa kunikomboa na kunipa elimu ya kwenda kusajili BRELA. Asante sana.
Bila shaka kuna ushindani mkubwa kati ya wale ambao wamesajili biashara zao na wale ambao hawakusajili biashara zao. Tofauti hiyo unazungumziaje?
Mimi ni unga wangu wa muhogo nimeusajili BRELA kama mimi ni msindikaji na natumia jina la Siajabu Enterprise. Ambaye hajasajili hawezi kutambulika na biashara yake katika masoko. Mfano uliopo, mimi leo naweza nikachukua biashara yangu Siajabu Enterprise unga bora wa muhogo nikapeleka. Asiyesajili akapeleka tu unga pale kwenye maroba yake, hawezi kuuza bila mimi. Yule itakuwa soko lake ni la wizi, sio la uhalali. Kwa hiyo mimi ninatambulika. Ninawashauri sana wenye masoko ya wizi waende wakasajili BRELA, watambulike sehemu mbalimbali.
Wajasiriamali wengi hawakusajili biashara zao kwa sababu mbalimbali. Hivyo unaweza ukazungumzia sababu hizo?
Wajasiriamali mara nyingi sisi tuna tabia moja. Unaweza ukampa mtu elimu wewe kama wewe ikawa anazipinga zile, ila kutokana na upotofu wa nidhamu au uelewa wetu sisi kama sisi tunavyoambiwa nenda kasajili, tuna tabia moja ya kusema nikienda kule shirika la BRELA nikitoa hela wataniibia. Wakati kipindi hicho unapewa elimu ya kwenda kusajili ili utoke pale ulipo uende sehemu nyingine. Ila kutokana na sisi elimu yetu, na sisi wanawake pia tuna tabia moja ya kukaa kwenye makundi na kukatishana tamaa. Yaani tamaa ya maendeleo. Unaweza ukasema mimi nimesajili BRELA, mwingine akasema hamna kusajili BRELA, kwani mimi mbona nauza tu? Wakati unavouza wewe na ninavouza mimi ambaye nimesajili BRELA inakuwa tofauti. Mtu mpaka kuja kukujua wakati hujasajili ni muda mrefu sana. Ila mimi nilishasajili BRELA, mtu ananijua kutokana na ile nembo yangu. Kwa hiyo sisi wanawake tuna tabia ya kukatishana tamaa na elimu hatuna. Kwa hiyo ni bora nawaambia wanawake wenzangu ambao hawajasajili, tuache zile tabia za kusuasua na kukatishana tamaa, twende tukapate elimu ili tutoke hapa tulipo tuelekee sehemu nyingine.
Kuna changamoto gani ulizipitia katika kusajili biashara yako manispaa?
Changamoto nilizokutana nazo sio kubwa sana, ni ndogo. Ni mzunguko ambao niliupata kwa kutokana na wale wasajili walikuwa wako sehemu nyingine. Nilienda zaidi ya mara mbili ikawa nawakosa. Nikaenda tena nikawakosa. Kwa hiyo baadaye ikawa wamenipigia simu kutokana na usumbufu wa kwenda na kurudi. Wakaniambia leo tupo na tunakufuata wenyewe. Nashukuru kwa kweli sikuhangaika sana. Wakaja, wakanisajilia hapa kiwandani kwangu, wakamaliza, wakanipa pole, wakaondoka. Nashukuru sana kwa hilo, sikukutana na changamoto nyingi sana.
Nini ushauri wako kwa wajasiriamali ambao hawakusajili biashara zao?
Nawaomba wajasiriamali wenzangu ambao hawakusajili hiyo biashara. Biashara usipoisajili haiuziki popote. Biashara ni matangazo. Usipojitangaza huwezi kuonekana, huwezi kuiuza biashara yako bila matangazo. Na wahusia wanawake wenzangu au wajasiriamali wenzangu, twende tukatafute usajili ili biashara zetu ziwe za uhalali. Ukishasajili unatambulika popote, misaada ya serikali huwa inapatikana kwa utambulisho ule. Ila ukikaa na biashara yako nyumbani huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo nawaomba sana msibweteke wajasiriamali, twende tukasajili tusonge mbele.
Naam, huyo alikuwa dada Siajabu ambaye ametueleza mengi kuhusu usajili wa biashara yake ya mihogo, hasa unga wa muhogo. Nikiripoti kutoka kijiji cha Mahuta wilayani Tandahimba, mimi ni Isihaka Jumanne wa Fema Radio Show.
Fema Radio Show. Sauti yako.
Asante ripota wetu Isiaka ambaye amefanya mahojiano na jipange wetu wa leo Siajabu Abdalla Lupanda ambaye ameshusha nondo za kutosha sana. Unajua Isa, waga wanasemaga ni heri tahadhari kabla ya hatari. Usajili ni kitu cha kufikiria mwanzoni kabisa unapoanzisha biashara yako. Na hii ni kwa sababu usajili ukiufanya mapema unajenga uaminifu, lakini unaweza kusaidia biashara yako kukua zaidi.
Yeah. Yes, lakini kutosajili biashara pia kunaweza kuharibu sifa ya biashara yako, lazima uzingatie hilo, na ni miongoni mwa vitu ambavyo Jipange amevizungumzia.
Au sio? Yes, kwa biashara ambayo haijasajiliwa haiuziki popote yani.
Sio inaweza ukaungaunga labda ukauza, haiuziki popote.
Yeah. Popote.
Kama una story ya usajili wa biashara ama bidhaa ambayo wewe unadhani umewahi kupitia ama jirani yako au mshikaji wako amepitia, unaweza ukatuambia kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia unaweza kututumia ujumbe mfupi.
Yeah.
Na kama kawaida, Bwana Ishi waga hayuko mbali, yuko na jambo lake anataka kuliwakilisha ndani ya Fema Radio Show.
Unasikiliza Fema Radio Show.
Kitandawili tega tega nikutege, msumali msumali mwiba mwiba, kitandawili tega tega nikutege mwiba. Sasa leo ngoja nimtege Anko Mapunda, sababu Anko Mapunda ni mzee wa kumwaga povu. Ukimchokoza kidogo tu, ilo povu aliomwaga linaweza likajaa ndoo 5 au pipa. Sasa ngoja leo nimchokoze, ngoja nimtege Anko Mapunda, nijue je atategeka kweli au ategeki. Ngoja nimwendee hewani. Uzuri wake Anko Mapunda, simu yake iko on muda wote. Simu yake inaita. Inaita. Anko, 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 anko mwenyewe. Mambo vipi mjomba? Nakuona leo umechangamka. Umekunywa supu nini? Aha, nakujua mambo yako wewe, lazima nakujua. Sasa anko, nimekupigia hii simu makusudi. Nataka nikuulize jambo moja. Hivi wewe bidhaa zako unazouza ubora na viwango unapimaje? Kwa kuonja? Wewe anko usiwachekeshe walionuna, sababu walionuna ni wengi, usije ukawachekesha bure. Utapimaje wewe viwango vya bidhaa yako kwa kuonja? Utaonja vingapi? Hivi wewe ngoja ngoja mjomba, usiwa ndo kawaida yako, acha povu, ngoja kwanza nikueleze. Hivi unajua kitu kinaitwa TBS? Hujui? Sasa wewe mjomba, hujui? Acha mambo yako wewe mjomba. Kumbe kila siku unauza bidhaa bila. Sikiliza, hawa TBS ndo wazee wa viwango, wazee wa ubora wa bidhaa mbalimbali. Sasa wewe mpaka leo unafanya biashara afu bidhaa zako hazina kiwango wala ubora, maana yake nini? Unawauzia watu vitu visivyofaa mjomba, usifanye hivyo. Sikiliza. Tusibishane. Hebu watafute hao wazee wa viwango waje wapime viwango na ubora wa bidhaa yako ili wateja wapate bidhaa yenye viwango na ubora. Usiwape vitu ambavyo havina ndo maana yake. Iko kisheria kabisa. Bila kufanya hivyo unafanya kosa. Ni ahidi unaenda lini? Kesho kutwa? Bwana, fanya ufanyavyo, hakikisha kesho asubuhi. Vinginevyo na kufuata hapo hapo asubuhi, mimi na wewe mguu kwa mguu tuende kuwachukua wataalamu waje wapime bidhaa zao kama vina ubora na viwango. Ili ufanye biashara vizuri na wateja wakuamini, sawa sawa. Wewe unaonjaje bidhaa zako? Unawezaje kujua ubora wa bidhaa zako kwa kuonja onja tu? We anko, wewe wapi wewe?
Fema Radio Show. Sauti yako.
Ehe, Bwana Ishi ndio kamaliza hivyo. Tumecheka, lakini kuna umuhimu mkubwa sana wa kusajili biashara zetu. Tunasajili wapi na maswali mengine ambayo tunaweza tukawa nayo yatajibiwa na mtaalamu wetu wa leo akihojiwa na ripota wetu Mustakima Saidi kutoka huko huko Tandahimba.
Fema Radio Show ndiyo show ya kiganja. This is who we are. Show ya kiganja.
Asante studio zetu za Dar es Salaam. Hapa nipo wilayani Tandahimba mkoani Mtwara nikihojiana na mtaalamu wa masuala ya biashara na masoko kutoka halmashauri ya wilaya ya Tandahimba. Naye ataanza kwa kujitambulisha. Karibu.
Asante, mimi naitwa Amidu Jamali Mponda, ni afisa biashara halmashauri ya wilaya ya Tandahimba.
Tukizungumzia kodi ya mapato kwa mjasiriamali huwa tunamaanisha nini?
Unazungumzia sehemu ya mapato ya mfanyabiashara ambayo anairudishia serikalini kama kodi, kwa maana kodi ni sehemu ya pesa ya mapato ya mfanyabiashara ambayo inabidi kuirudisha serikalini kama sehemu ya fidia ya huduma ambayo serikali inatoa kwa mfanyabiashara huyo ili yeye kumwezesha kufanya biashara zake.
Ni utaratibu gani unatumika kwa mjasiriamali kuweza kupata leseni ya biashara?
Kupata leseni ya biashara inategemea na aina ya biashara unayofanya. Kwa maana ya kwamba kuna biashara zile ambazo zinakuwa zinasimamiwa na sheria nyingine ukiachana na sheria ya leseni ya biashara, alafu kuna biashara ambazo zinasimamiwa moja kwa moja na sheria ya leseni peke yake. Sasa nikianza na hizi ambazo tunasema regulated, ambazo zina sheria nyingine ambayo inaongoza. Kwa mfano, mtu anayefanya biashara ya madawa ya binadamu, madawa ya mifugo, chakula, huyu wa chakula na madawa ya binadamu anahitaji kwanza kuwa amepita TFDA ili wampe kibali cha kuruhusu kwamba mazingira anayofanya biashara yake ni salama kwa chakula, ni salama kwa madawa ya binadamu. Baada ya hapo ataenda TRA akiwa na vile viambatanisho ambavyo ametoka navyo TFDA kwa ajili ya kukadiriwa kodi. Alafu akishakadiriwa kodi atapata stakabadhi inayoonyesha kwamba ametekeleza wajibu wake kwa mujibu wa sheria ya kodi ya mwaka husika wa fedha. Alafu hiyo kibali anachokipata, kibali cha leseni, kinaitwa tax clearance certificate, anakileta halmashauri. Kulingana na biashara yake sasa atalipa kiwango cha leseni. Kama ni duka kamgahawa mdogo mdogo ni shilingi 5,000, kuna kahoteli 20,000, duka la samaki 30,000, 50,000, inapanda hivyo hadi milioni 1 kulingana na aina ya biashara mfanyabiashara anafanya. Aina ya pili ni hii ambayo inasimamiwa moja kwa moja na sheria ya leseni peke yake. Hizi anachofanya ni kuanzia TRA, kwa maana ya apate TIN number, apate tax clearance certificate ambayo ni kibali cha leseni, then anakuja halmashauri kulingana na biashara yake, anapewa invoice, anaenda kulipa benki, anarudi ofisini kwa ajili ya kupewa leseni yake ya biashara.
Kuna aina ngapi za leseni katika shughuli za biashara na ni nini hasa utaratibu wa kuzipata?
Grupu la kwanza au kundi la kwanza la leseni katika mgawanyo wa kwanza ni ule kwamba zinazotolewa na halmashauri za serikali za mitaa na zile zinazotolewa na wizara yenyewe. Sasa ukija huku kwenye hizi ambazo zinatolewa na serikali za mitaa ambako ndiko wajasiriamali wengi wapo, hizi zinategemea na aina ya biashara. Hizi leseni zinakuwa na shejo yake, yani orodha ya aina ya biashara na unachopaswa kulipa. Kwa hiyo kinacho determine unalipa nini ni aina ya biashara, sio mtaji uliowekeza katika biashara. Kwa mfano, mtu anayeuza sementi kwa mtaji wa milioni 2, yeye anaangukia kwenye kundi la hardware ambalo kwa thamani yake kwa wilayani kama hapa ni 150,000. Kwa ofisi kuu, kwa tawi ni 100,000, ukiwa kijijini ni 60,000. Lakini mtu mwenye mtaji wa milioni 20 anauza duka la rejareja la kawaida, yeye analipa shilingi 50,000 kwa mwaka mmoja.
Leseni ya biashara hudumu kwa muda gani na unafanyaje ili uweze kuendelea kuitumia ile leseni yako ya mwanzo?
Kabla ya mabadiliko ya sheria ya fedha ya mwaka 15-16, sheria leseni ya biashara ilikuwa inaishi kwa mwaka mmoja, kwa maana kutoka tarehe 1 mwezi wa 7 wa mwaka husika hadi tarehe 30 ya mwezi wa 6 ya mwaka unafuatia mbele yake. Nikimaanisha kwamba aliyechukua leseni ya biashara tarehe 30 ya mwezi wa 5 kwa mfano, mwaka 2014, leseni yake ilikuwa inaisha tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 2014. Mwaka sheria ya leseni ya sheria ya fedha ya mwaka 2015 ikaleta mabadiliko kwamba sasa sheria leseni ya biashara itaishi mwaka mmoja tangu siku uliopewa. Kwa hiyo kwa sasa hivi utakuja kuchukua leo tarehe 9 mwezi wa 5 leseni yako ya biashara itaishia tarehe 8 mwezi wa 5 2019. Lakini huko nyuma ukiichukua leo, maana yake mwezi wa 6 unaokuja tarehe 30 ilikuwa inaisha. Kwa hiyo wakapunguziwa gharama wafanya biashara. Chukuliwa unataka mkopo. Attachment moja kwenye mkopo, mfanya biashara inabidi awe na leseni. Kwa hiyo unalazimika kuja kuchukua leo labda tarehe 9 mwezi wa 5, lakini leseni yako hii inaisha tarehe 30 mwezi wa 6 kesho kutwa. Baada ya mabadiliko yale sasa, ukichukua leo itaisha tarehe 8 mwakani 2019. Kwa hiyo ikampunguzia gharama mfanyabiashara. Ili kuendelea kuitumia ni kwamba ikishaisha, sheria ya kodi inaanza kufanya kazi kwenye mwaka husika kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa kwanza ya mwaka husika. Kwa hiyo ukichukua ile leseni kwa mfano ya mwaka 2000 na ili nikupe leseni inabidi uwe na tax clearance, kwa maana kibali cha leseni kutoka TRA. Kwa hiyo kikishaisha mwakani kile, mimi ninachotaka tu uje tena ukiwa na kibali cha mwaka 2019, kwa maana kwamba utakuwa umelipa kodi ya mwaka 2019 TRA. Ukija kwangu nakupa invoice tena, unaenda benki unalipa 50,000 yako, unakuwa unaendelea kwa matumizi ya leseni yako.
Ili mjasiriamali awe na kigezo cha kulipa kodi, anatakiwa awe na kiwango gani katika biashara yake?
Kodi Inatambulika ni kama nilivyosema ni share ya mapato anayofanya biashara. Kwa hiyo hata mwenye mtaji wa shilingi 1 anapaswa kulipa kodi. Lakini ukubwa wa kodi unayolipa unaenda kulingana na biashara unayofanya, kwa sababu kuna kipindi ambapo unalipa kwenye bendi kwamba TRA ukienda pale wanasema mfanyabiashara wa kiwango fulani hadi kiwango fulani atalipa shilingi fulani, lakini unafika sasa unalipa kulingana na turnover yako. Kwa hiyo ndiyo itaamua aina ya kodi, kiwango unacholipa mamlaka.
Labda neno lako la mwisho kuhusiana na umuhimu wa leseni ya biashara.
Pamoja na changamoto zote nilizozisema katika kufuatilia leseni ya biashara, ningeshauri wafanyabiashara wote wahakikishe kwamba wale ambao wamefikia sehemu ambapo tunaweza tukachora mpaka mzuri sana kati ya biashara na mwenye biashara, wasajili biashara zao BRELA, kwa maana majina ya biashara au kampuni. Lakini wafanyabiashara wote wahakikishe wana TIN number za biashara, wana leseni za biashara, lakini waache kufunga milango kukimbia hawa maafisa, kwa sababu wakati mwingine wanachokikimbia ni mauzo ya nusu siku kwenye mwaka mzima wa biashara. Kwa hiyo sisi wakati tunafanya jitihada za kuhakikisha kwamba taarifa ziko wazi sana kwa wafanyabiashara na wao wasifunge maduka. Wao wanaokuja ni marafiki kwa biashara. Kwa hiyo wana nafasi pia kuwauliza hao wao, kuwatumia hao wanaokuja ambao wanawakimbia kupata taarifa ya nini hasa kinapaswa kufanyika.
Naam, huyo basi alikuwa ni mtaalamu wetu wa leo katika kipengele cha Jembe. Hakika tumejifunza mengi kutoka kwake kuhusiana na masuala mbalimbali ya usajili wa biashara kwa wajasiriamali. Nikiripoti kutoka Tandahimba, mimi ni Mustakima Saidi wa Fema Radio Show.
Elimu tosha kabisa kutoka kwa jembe wetu wa leo Bwana Hamidu Jamali Mponda, ambaye ametupa maelezo zaidi ya namna ambavyo unaweza kusajili biashara yako kwenye halmashauri, lakini pia katika manispaa zetu.
Yeah.
Na pia ameelezea zaidi juu ya kanuni na taratibu zinazotakiwa ili kukamilisha usajili wa bidhaa ama wa biashara yako.
Sijili. Sasa.
Na kama haujasajili biashara yako, anza leo.
Alafu ni rahisi sana unajua. Sio kitu ambacho kigumu kama wengi wanafikiria.
Sasa kama rahisi, mbona watu wewe umesajili ya kwako?
Mimi sina biashara kwa hiyo siwezi kuongopa, lakini ni mchakato ambao nimeufuatilia, sio mgumu sana.
Ah, okay.
Yes, na tuko pamoja katika Fema Radio Show. Sasa tunapata burudani ya muziki, alafu tutarejea. Wimbo unaitwa Niwaze kutoka kwa
Radio Show. Sauti yako.
Mziki mzuri kabisa kutoka kwa Ruby akiwashirikisha The Mafik. Habari njema kwa wale ambao walijibu swali letu la wiki iliyopita lililosema tunaposema mjasiriamali awe na nidhamu ya biashara tunamaanisha nini? Sasa yapo majibu ambayo tumeyapata na tupo na mshindi mkononi hapa, au sio bwana?
Na mshindi pia tupo naye ya.
Lakini huwa hatutangazi mshindi mpaka tusome baadhi ya message alafu tutasema yupi ambaye amejibu vizuri zaidi. Zawadi ya t-shirt iko pale pale. Mshindi wetu wa leo atajichukulia t-shirt kama washindi wengine waliopita, au sio? Sasa tukapokea message kama kawaida za majibu kutoka kwa wasikilizaji, nitazisoma alafu mwishowe nitamtangaza mshindi. Tunaanza na huyu anasema mjasiriamali huwa na nidhamu ya biashara ni kujua mtaji wa biashara, mapato na matumizi, ili asitumie pesa zaidi ya mtaji. Anatakiwa atumie ile faida kwa kulinda biashara yake na mtaji wake ili uzidi kukua kufika mbali, huku kila afanyapo biashara anatakiwa apate rekodi sahihi za mzigo uliopo, itamfanya azidi kuheshimu biashara yake. Anaitwa Miriam Ford kutoka Mbeya. Na mwingine anasema nidhamu ya biashara maana yake ni kuwa na tabia ya kuheshimu biashara, hasa kuwahi katika biashara yako, kutunza kumbukumbu za biashara yako ama kama vile mapato na matumizi, kuhakikisha kuwa biashara yako haina udugu wala urafiki. Yeye anaitwa Joseph Zakaria wa Mazengo. Mwingine anajibu anasema tunaposema mjasiriamali awe na nidhamu ya biashara tunamaanisha kwamba awe na uwezo wa kuongoza biashara yake, pesa ambayo inatoka na inayoingia katika biashara yake, bajeti na matumizi yake ya pesa yasizidi mtaji wa biashara yake. Huyu anaitwa Mwinyi wa Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Na mwingine ambaye huyu ndiye mshindi wetu wa leo kwa jinsi ambavyo amejibu hili swali, yeye anasema tunaposema mjasiriamali awe na nidhamu ya biashara tunamaanisha afanye yafuatayo. Moja, hawaheshimu, hawajali na kuwathamini wateja wake kwa kutumia kauli nzuri bila ya kujali hali zao, kwani mteja ni mfalme. Pili, asipoteze muda wake wala wateja wake bila sababu za msingi, kwani muda ni mali. Tatu, awe na matumizi mazuri ya pesa, yaani matumizi yasizidi kipato. Nne, awe na utamaduni wa kutunza kumbukumbu za mapato na matumizi ya biashara yake. Yeye anaitwa Patrick Simon wa Ushirombo, Bukombe. Kwa kama nilivyosema, Patrick ni mshindi wa wiki hii, kwa hiyo tutatafuta utaratibu kama wengine tunavyofanya kuwasiliana nao ili waweze kupata zawadi yake nzuri kabisa ya t-shirt.
Kupitia Fema Radio Show pekee ndipo unaweza kujishindia t-shirt ya Femina Hip.
Yeah.
Na kama hujaweza kushinda katika wiki zilizopita, basi fahamu kwamba una nafasi ya kujishindia tena wiki hii endapo utajibu swali letu la wiki hii ambalo linasema: ni madhara gani mjasiriamali anaweza kupata asiposajili biashara yake kwenye mamlaka mbalimbali?
Yeah.
Kama ndo umelisikia hilo swali, basi chukua simu yako ya mkononi, nenda katika sehemu ya ujumbe mfupi, andika neno radio, acha nafasi, kisha tuandikie jibu lako na ukamalizia na jina lako, lakini pia mahali ambapo unatokea, alafu unatuma kwenda 0753003001.
Yeah. Ndio. Yes.
Nitarudia 0753003001.
Yeah.
Fanya hivyo haraka ili uweze kuibuka mshindi wa t-shirt ya Ruka Juu kama wenzako walivyojishindia wiki zilizopita.
Yes. Na kwa faida tu ya msikilizaji naomba nirudie swali. Swali linasema ni madhara gani mjasiriamali anaweza kuyapata asiposajili biashara yake katika mamlaka mbalimbali. Sasa sisi huwa tuna tatizo la muda. Maana muda wetu bwana, mambo yanakuwaga mazuri alafu muda wetu huwa hauturuhusu kukaa sana humu ndani.
Sema waga tunatoaga nusu saa ambayo imeshiba.
Ya nusu saa ambayo imeshiba, of course hakuna kitu ambacho kinakosekana, burudani, elimu na kila kitu. Kwa hiyo tushukuru sana kwa kusikiliza Fema Radio Show, na ukiwa ni msimu wa 10 wa kuongeza thamani unaoletwa kwenu na Femina Hip kwa udhamini wa Best Dialogue. Shukrani pia za kipekee zimwendee mtayarishaji wetu Majuka Ololke. Mimi naitwa Isa.
Mimi naitwa Lydia Charles, asante sana kwa kusikiliza Fema Radio Show. Tukutane tena wiki ijayo.
Kwa heri.